Bora tuliokuwa nao tunakwenda kuchukua kombe hili, kwa maana ya kwamba kwenda kumfunga mtu nusu fainali, kutinga fainali na hatimaye tuchukue ubingwa. Ndio sehemu pekee ambayo tukiangalia kwa macho yetu tunaona kabisa pale tunafika. Sisi popote pale ambapo uwanja ni mzuri unakidhi vigezo vya CAF na FIFA na TFF wenyewe.
Mpaka ukidhi.
Yes, sasa huwezi kupeleka dabi, unajua hii ni mechi kubwa ya nchi, kwa hiyo lazima na sisi hatuna mashaka na TFF, wenyewe wanafahamu ukubwa wa hii mechi, kwa hiyo naamini kabisa itawekwa kwenye kiwanja ambacho kitamruhusu kila mmoja kuenjoy game. Ni mechi kubwa nchi ambapo watu wote wa nchi hii wanaangalia huo mchezo, kwa hiyo naamini kabisa itakwenda kupigwa sehemu nzuri na mnyama Simba nakwenda kufanya maajabu kwenye mchezo huo. Kwanza kiujumla, hivi sasa target yetu kubwa si nusu finali. Target yetu kubwa hivi sasa ni mchezo yetu ya ligi kuu ya NBC. Tuna michezo mitatu imeambatana hapa. Tuna mchezo dhidi ya Azam FC Jumatano tarehe 18, tuna mchezo dhidi ya Geita Gold Mwanza na tuna mchezo vile vile dhidi ya KMC. Kwa hiyo target yetu finali, kwa sababu nusu finali, kwa sababu nusu finali iko mbali huko mwezi wa 5 mwishoni huko. Target yetu hivi sasa ni michezo hii mitatu. Tunataka kukusanya alama tatu kwenye alama 9 kwenye hii michezo mitatu ili tuangalie pumzi yetu iko wapi kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara.
Ujumbe wote kwao?
Kwa nani?
Kwa watani sasa.
Mimi sihusiki na watani, mimi nahusika na wanasimba. Niwaambie tu wanasimba ya kwamba kwanza tunawashukuru kwa kuja uwanjani hii leo na tukutane katika uwanja wa Azam Complex. Tunakwenda ugenini Azam Complex, lakini jukumu letu ni kwenda kuiteka Azam Complex, kwenda kuiteka Chamazi, kwenda kuiteka ile Mbande yote iwe nyekundu, na inawezekana. Simba tuko wengi tena huko Mbagala, Maji Matitu, Charambe, Mbande huko wako Simba wengi sana. Kwa hiyo tutakuwa ugenini kinadharia, lakini vitendo tunakuwa tuko nyumbani. Ile Chamazi yote inakuwa chini ya Simba Sports, inakuwa nyekundu hiyo siku.